The Special One na usiku wa dhahabu pale Nou Camp.
Barcelona, home of Pep Guardiola's European champions. A title under threat tonight from football's favourite party pooper, Jose Mourinho, forward from the back.
Ni mchezo wa marudiano baada ya mechi ya kwanza kumalizika kwa Inter Milan kushinda mabao 3-1 pale San Siro. Ni Barcelona ndio walikuwa wanapewa nafasi kubwa, huku wakihitaji ushindi wa mabao 2-0 ama zaidi ili kuiona fainali. Ni ile Barcelona dume kuwahi kutokea, Barcelona ya nipe nikupe, raha tupate, yenye Zlatan Ibrahimovic, Xavi, Pedro na Lionel Messi, huku Pep Guardiola akiongoza kikosi hicho. Ilikuwa ni kama kuisogelea hatari kwa makusudi. Ni the special one Jose Mourinho akiongoza kikosi cha Inter Milani wenye Samuel Eto'o, Cambiaso, Sneijder na Julio Cesar. Takriban mashabiki 96,000 walijitokeza kushuhudia kipute kile pale Nou Camp. Mchezo unaanza na Inter walikaa nyuma ya mpira wakilinda lango lao, wakiwaacha Barcelona wachezee mpira. Mnamo dakika 28 Inter walipata pigo baada ya Thiago Motta kupewa kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya kumchezea foul Sergi Busquets. Benchi la Barcelona lilipuka kwa furaha likifurahia zaidi. Pep alimuita Zlatan Ibrahimovic na kumpa mbinu ya kucheza 11 against 10. Mourinho alisogea kwa ujasiri mkubwa karibu yao na kumnong'oneza Pep, "Don't party yet. This game is not over." Inter sasa wako pungufu ya mtu mmoja, basi nao wakaamua kukaa nyuma ya mpira kabisa na kuwaruhusu Barcelona waendelee kuchezea mpira watakavyo. Ni dakika 33, Lionel Messi na goli lake la dhahabu anapata nafasi ya kushuti, lakini Julio Cesar anakataa. Ni half time, hakuna aliyeliona lango la mwenzie, huku Barcelona akitawala takwimu zote za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilianza, bado Inter waliendelea tena kukaa nyuma ya mpira. Ni hatari sana kuiacha Barcelona ile icheze mpira watakavyo, lakini the special one na vijana wake waliamua kupaki basi mwanzo mwisho. Barcelona walifurukuta vya kutosha baada ya majaribio mengi, hatimaye juhudi zilizaa matunda mnamo dakika 84. Gerard Pique anawapatia Barcelona goli la kwanza na aggregate inasoma 3-2, ikiwa bado goli moja waione fainali. Julio Cesar aliendelea kuwa mwiba mchungu baada ya kuzima jaribio la Jeffran na Messi mnamo dakika ya 87 na kuwaacha mashabiki mdomo wazi. Inter walikuwa na watu 10 nyuma ya mpira huku wakihesabu sekunde tu mchezo umalizike. Ni ujasiri ulioje kucheza kwa kujilinda muda wote mbele ya Barcelona ile ya tik taka, tena Barcelona yenye Pep Guardiola, Barcelona iliyokuwa ikiimbwa duniani kote. Mwamuzi anapuliza kipenga cha mpira kumalizika. Barcelona wanatolewa nje ya mashindano na Inter Milan wanafuzu kwenda fainali.
Barcelona are beaten. Inter Milan will go to Madrid. And Jose Mourinho's moment has come again. A special success for the special one.
The Special One Jose Mourinho anasema usiku ule ni miongoni mwa usiku wake bora katika keria yake ya soka.